Bustani maji.
Wa kuitilia nini?
Bustani maji.
Ehe.
Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ehe.
Jina la kwanza ni Pishon, Ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu.
Pishoni. Ehe. Kuna nini?
Kuna dhahabu.
Alafu
Na dhahabu ya nchi ile ni njema.
ni njema sana. Alafu
huko kuna bedola na vito shohamu.
Huko kuna bedola na vito
Shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, Ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Haleluya.
Na mto wa nne ni Frati.
Asante. Umefika 14. Sasa mpaka Yesu anasema mimi ni maji ya uzima. Unadhani ni bure? Yaani maji yanaakisi kile ambacho Mungu analeta uzima. Bwana asifiwe sana. Hata wanasayansi wanahangaika kutafuta sayari yenye maji, maana unajua wakipata tu yenye maji wanajua uhai unawezekana huko. Sasa ili uwe na maisha bora, kunywa maji. Alafu uwe unaoga. Kwa wanawake tena ndio wanatakiwa waoge mara tatu kwa siku. Sasa wewe unaoga mara ngapi? Maana wao ni viumbe wa kwenye maji, sisi ni viumbe wa nchi kavu. Tunachafuka, tunachimba, tunamwagia udongo juu kama lile dume linavyoweza kuchota mchanga na kujimwagia begani. Haleluya.